Bado tupo kwenye geopolitics tukitazama Tanzania yetu na mambo ambayo yanaendelea katika dunia, hususan mashindano ya mashariki pamoja na magharibi ambayo hivi sasa yanashindaniwa hapa Tanzania. Nazungumzia mashariki ambapo baba ni Urusi na magharibi ambapo baba ni Marekani. Juzi kuna watu walikuwa wananiambia hasa bunge la Ulaya Marekani anaingiaje? We, Marekani ndo baba wa magharibi. Yaani ukisikia Canada, Ubelgiji, Uingereza, Sweden, Ireland, Ujerumani, wote wanaamua kutokana na Marekani jinsi ambavyo anaamua, kama ambavyo mashariki kule wanaamua kadri ambavyo Urusi wanaamua. Sasa tukisema geopolitics na mashindano haya ya mashariki na magharibi hapa Tanzania, tunazungumzia maslahi ya mashariki na magharibi hapa Tanzania. Sasa Marekani kwenye barua yake ukisoma ile, anasema kwamba maslahi yake anahisi hayapo salama. Je, tujiulize swali moja hapa. Anayeweza kuhatarisha maslahi ya Marekani nchini Tanzania ni Kenya? Ni Ubelgiji? Ni nchi gani hasa kama sio Urusi? Popote ambapo Marekani anahisi maslahi yake hayako salama, huwa lazima tayari Mrusi ametia miguu, na ndivyo ilivyo pia katika nchi yetu ya Tanzania, kwa mujibu wangu mimi ninavyosema na kwa mujibu uchunguzi wangu ambao nimeufanya. Tanzania wamezidisha ushirikiano na serikali ya Urusi katika nyanja mbalimbali, nazungumzia future project, lakini pia hata ile issue ya uranium tulimwona Rais Samia Suluhu Hassan akienda kuzindua kule uranium, wa Marekani hawakupenda ile, inaminya maslahi yao. Lakini pia Tanzania imetumika kumshawishi Zambia kukubali mpango wa kuendeleza reli ya Tazara ambayo inatoka Zambia Mbeya mpaka Dar es Salaam, na kuachana na mpango wa Marekani wa kuitengeneza reli ya Zambia ambayo ingepita mpaka Lubumbashi, Japanda Kinshasa, alafu mara baada ya hapo ingepita mpaka kwenye bandari ya Angola na kusafirisha madini. Yaani Wamarekani walikuwa tayari wameshachora huo mpango kwa sababu walijua watapata tenda ya kuchimba madini pale Kongo kupitia kampuni zao. Sasa ili iwe rahisi kusafirisha hayo madini, wakasema wapitie njia ya Zambia, kwamba wachukue shaba za Zambia zitoke zipite Lubumbashi, nyingine zipite Kinshasa, then zitokee mpaka kwenye mpaka wa Kongo na Angola, alafu ziende kwenye bandari kwa njia ya bahari zisafirishwe. Lakini Tanzania akamshawishi rafiki yake Zambia akubali dili la China ambalo of course lilikuwa linamfaidisha zaidi Tanzania. Nimekuwekea hapo baadhi ya mambo, unaona miradi ya kishirikiano hiyo ambayo Urusi atashirikiana na Tanzania. Kwa hiyo hili pia aliwapendezi wa Marekani kulingana na historia ya Afrika hivi sasa inavyoenda. Marekani amenyang'anywa Afrika Magharibi na Urusi kupitia koloni lake ambapo Mfaransa ndo alikuwa akiongoza kule. Sasa kodi nyingine ya muhimu ni kwamba hata umeona mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuibuka na ushindi, Marekani hawajampongeza, lakini uliona mara moja Urusi ya Vladimir Putin ilituma ujumbe maalum Ikulu, lakini pia ikampongeza kupitia page ya ubalozi wa Urusi nchini Tanzania. Hii inamaanisha kwamba serikali ya CCM inaungwa mkono na serikali ya shirikisho la Urusi na ina mahusiano mazuri tu tangu ya enzi na enzi, kwa sababu tunafahamu mahusiano ya Nyerere na USSR, alafu leo ndio tunaita Urusi. Nimeshaelezea sana. Tatu ambacho nilikuwa nataka tuseme ama tuzungumze ni kwamba sasa Zungu, kwa nini unawachukia Marekani? Inakuwaje Marekani hajawahi kumsaidia yoyote kwa maslahi ya huyu anayemsaidia? Marekani huwa anasaidia yeyote yule kwa maslahi yake, na ni project za kwenda. Yaani ukiona sehemu Marekani anakusaidia unatakiwa ukae ujitafakari, kwa sababu kote ambapo aliingia kwa ajili ya kusaidia aliharibu, na historia ziko wazi. Sasa hata Urusi wanapokuja huku unaonyesha wanapata faida. Of course hakuna nchi ya wazungu itakusaidia wewe bila kupata faida, kwa sababu bara la Afrika bado haliwezi kusimama lenyewe. Huo ndio ukweli kwa jinsi majamaa walivyotubrand na kuendesha akili zetu siku zote. Kwa hiyo at least Urusi katika mikataba yake anakupa 60 kwa 40, kwamba anachukua 40 unachukua 60. Sio Marekani ambaye anakupa 30 kwa 70, kwamba wewe unachukua 30 yeye anachukua 70. Na ndio maana utaona Captain Ibrahim Traore kule katika nchi ya Burkina Faso amevunja mikataba mingi na makampuni ya Kifaransa na Marekani, na ameingia na makampuni ya Urusi na nchi inaenda kwa sababu ya zile mgawanyo wa mapato kulingana na faida ambayo inapatikana. Sasa kwa haya ambayo nimezungumza kwa uchache, watakuwa ufahamu kwamba Tanzania hivi sasa inapokea presha kubwa mno kutoka kwa nchi za magharibi, lakini wakati huo nchi za mashariki hazijatoa presha yote. Hujaona tangazo kutoka ubalozi wa China likipinga serikali ya Tanzania, hujaona tangazo kutoka ubalozi wa India, ubalozi wa Urusi na baadhi ya nchi nyingine za magharibi. Tuchambue pamoja hapo chini, na hoja yangu inabaki ile ile kwamba ni ukweli vijana tunahitaji mabadiliko, lakini tunahitaji mabadiliko kutokea hapa hapa ndani, si mabadiliko kwa kusaidiwa na Marekani. Hapana, Marekani hajawahi kumsaidia mtu yoyote bure bure bila kuchukua faida. Tunahitaji mabadiliko, lakini si mabadiliko kwa kusaidiwa na Marekani. Tuchambue pamoja hapo chini, hapa na official Zungu_.
Kweli kweli kweli.